Unaweza kuniruhusu niweze kuongea na wewe katika hii?
Amina baba.
Ninaona binti mdogo sana kwenye miguu yako, ila huyo binti ninaona imeandikwa jina Elena. Elena ni nani?
Mtoto wangu.
Ni mtoto wako. Bali kinachonishangaza ni hiki hapa. Wakati niko naona jina la mtu anaitwa Elena, sawa, niko naona namba iko nakuja 1984, maana yake ni 1984, tarehe aliyokufa.
Ni tarehe aliyofia. Eh.
Kumekucha. Ila kuna kitu Mungu alikuwa ananiambia, hii tarehe niko naiona ni tarehe ambayo kuna matatizo inaingia ndani ya maisha yako. Ninaona jina limeandikwa Catherine, Catherine, Catherine. Nani hili jina?
Ya kwangu.
Kama ilivyozaliwa. Hili jina ninaliona limefungiwa kitu kama msukule Catherine. Toka huyu mtoto Elena alipouawa, mtoto wako akufa, aliuawa. Na kitu kilichoua mtoto wako kilikuwa kinakutafuta wewe, na wewe pia ulibidi kufa, ila Mungu alituma malaika karibu yako ukabaki hai, ila toka hapo unabaki na shida, unaanguka kifafa.
Kweli baba.
Bwana ananiambia hivi, umesimama mbele yangu, ninaona miaka 70 iliyopita. Una miaka mingapi?
Miaka 70.
Niko na wewe hapa, wakati niko namsaidia mama huyu, niko naona kwenye miguu yako, hebu nyanyua kile kiatu. Good. Hapa chini ya kiatu wameandika Isimani. Umetokea wapi?
Isimani.
Kana pesa hii itabidi kama niache. Hapo chini kiatu ndio unaandika Isimani Noela, Noela, Noela. Noela ni nani?
Ni mimi.
Wangapi wako tayari kutabiriwa leo? Kwa Yesu basi. Nisikilize mama, wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Jinsi ulivyo usoni si jinsi moyo wako ulivyo. Mwanamke ambaye una upendo wa hatari ndani yako, ila shetani ameshakubomoa kila kitu. Noela, hivi nikoongea ulikotoka, simuoni baba yako wala mama yako. Baba yako bwana, mama,
Ameshafariki. Amefariki.
hao wazazi wamekuwa tatizo kwenye moyo wako. Hivi ulivyo, ninaona roho ya madeni ndani yako ili kuwatilisha wazazi wako. Pia umefungiwa kila kitu mikononi mwako, hakuna kinaweza kwenda kina impact tena. Mungu ameniambia kwa wema uliotenda, hivi umeniona, maisha yako yanaanza kubadilika kuanzia sasa, kwa sababu ninakuona darasani unafundisha, wewe ni mwalimu.
Ndio.
Kama nimezaliwa leo, nina neema ya unabii sana, kutabiri sana. Alafu nasikia harufu ya miujiza huko ndani. Kuna watu wanapokea miujiza hapa saa hii. Ninaweza kusikia hasira ya kukamata maadui zako na kuwachanganya changanya. Ninataka niwapige mawe ya mama, niwapige bomu ya nuklia waliokamata maisha yako. Ninataka niwatandike kwa bomu ya nuklia. Hata kama walijificha, leo watapigwa kwa jina la Yesu. Hata kama walijificha, leo watapigwa mpaka watasambaratika. Enough is enough. Acha kulia. Mungu anakwenda kulipia madeni. Na hivi ulivyo ndani ya moyo wako unatamani kujenga, kwa sababu unafanya kazi ila hauna maendeleo yoyote.
Ni kweli.
Mungu ameniambia kabla ifike mwezi wa sita, kabla ifike mwezi wa ngapi? Wa sita, mimi naona cheki ya fedha imeandikwa 198900000. Maana yake naona 1,900,000 na pointi na uchafu, na hiyo fedha ndio fedha unaodaiwa. Mungu anataka kukulipia.
1,900,000 hivi.
Baada ya hii ujenzi, niko naona mwezi wa 8 unamaliza ujenzi, kwa sababu una nyumba iko kipande haijaisha na unahangaika sana kumaliza ile nyumba. Mungu ameniambia faida uliyokuwa unalea wazazi wako amerudishia. Weka mkono juu.
Mateso haya
Na huzuni moyoni
ninapofikiria mateso haya yataisha lini?
Ninausisia kati ya watu waliorogwa, wewe namba moja. Wakisema mchawi, maanake wanasema karogwa, karogeka mpaka karogeke. Maanake wewe umekubali kurogwa, alafu unarogeka tena. Niko na kuona uko ndani ya chupa, na hii chupa ni chupa ya konyagi ile ndogo, wamekuweka ndani na funga pa hivi. Niko naongea na wewe, ninaona faili mikononi mwako, daktari anaandika Muhimbili. Ulienda Muhimbili?
Ndiyo.
Kama hivyo pesa hii, ninaona madaktari wako wanaandika, na hii kuandika madaktari wako wanaandika, ninaona wanakutuma Muhimbili, na hii Muhimbili ninaona madaktari wako wanakukataza, wanasema usichukue kitu kizito, kitu chochote kizito, wala kufanya kazi ngumu usifanye. Wakakutuma Muhimbili ili kwenda kupima pingili za mgongo wako.
Ndiyo.
Ehe, sema ehe. Mabibi na mabwana, ilikuwa mtasari wa habari. Habari kamili imetimia. Sasa dada, kwa taarifa niliyo nayo ni hii. Bwana ameniambia ni miaka 3 iliyopita ya mateso yako. Toka umeanza kuumwa na muda gani?
Miaka 3.
Kama hivyo pesa hii itabidi ama niache? Sikiliza nikwambie, leo napona. Leo utanyanyua vitu vizito. Taarifa iko hivi, ninakuona unaingia nyumbani kwa dada yako. Baada ya kuingia nyumbani kwa dada yako, usiku umelala, ukasikia kuna vitu vimechoma kwenye pingili ya mgongo baba, ukasuka, ukaamka, ukasikia mgongo ukaanza kuuma na kiuno kinauma. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Ndiyo.
Baada ya wewe kuinuka, ukamwambia dada yako, dada, ninajisikia vibaya, maumivu. Akakwambia vumilia, itaisha.
Ndiyo.
Hivi ulivyo walikuroga kwa sababu ya nyota, ili uwe ombaomba maskini. Hata hivi hapa niko naongea na wewe, hii miguu yako sioni hapa, niko na wewe hapa mjini, naiona kushuka Ipogoro, maeneo ya Ipogoro, ninamwona dada yako, ndio unapokaa.
Ndiyo.
Wangapi wanataka kuona muujiza hapa? Sema mwana wa nabii yuko Iringa. Ndio maana Bwana amenituma Iringa kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya shida yako. Unaweza kuinama mwenyewe namna hii. Mwisho.
Ndiyo.
Inuka. Ndio mwisho kabisa. Unaweza kuchuchuma hivi? Simama. Fanya kama unainama kidogo. Ninaingia operation sahihi. Inaanza kubadilisha hizo pingili walizokuwa wameweka wachawi. Inaweka pingili zingine nzima na zenye afya. Inuka. Twende tena. Inuka. Afanye. Na kule nako pingili zikae salama.
Umesikiaje mama? Unajisikia vizuri? Hebu tembea kama mtoto wa kike nione. Acha wewe. Mama, achia tembea. Madaktari mbili wamefeli hapa, inawezekana. Kwa Yesu ni kiboko, sema kiboko ni Yesu. Bali walipofeli wengine Bwana atatenda.
Sijali kelele, nasubiri ushindi wangu we. Nenda, nenda. Kuna vita tunapigana navyo, lakini
Weka mikono juu na magoti kwa Yesu.
Ila kwa nguvu zako tunaweza. Na mara nyingi wale tunaopigana nao wanaonekana wana nguvu kuliko sisi, kumbe sivyo. Lakini wamtegemea Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa mguu wala hawatachoka. Haleluya.
Mama, unataka hizi? Unataka kutembea? Nimekuombea. Mungu wangu anataka utembee sasa hivi. Nami saa hii naamuru maumivu yote. Shusha mikono yako mama. Huu mguu uliovunjika uinue kidogo namna hii. Inua. Usiogope. Weka imani na usiogope. Inua. Kunja. Inua tena. Kunja. Inua tena. Kunja. Vuka hiyo magongo yako. Haya, tembea. Anza kutembea. Usiogope, hautaanguka, malaika wanakushika. Tembea, tembea, nenda huko. Ingia hapo, ingia hapo, ingia hapo. Yesu anatembea, ndio Mungu yuko anaingia pale.